Msikilizaji, karibu kwa matangazo za EBK. Subscribe EBK channel ili taarifa hizi uendelee kupata kila tunapochapisha.
Rais mimi najua ni nani. Roho Mtakatifu ashaniambia rais wa Kenya atakuwa nani na itatokea nini na
Tanzania Prophet Predict 2027 presidential winner.
Mungu sana kwa ajili ya kibali na neema ya kukanyaga tena ardhi ya Kenya. Nimekuwa Kenya mara kwa mara, lakini kwa mwaka 2025 na sasa 26 ikiwa ni mara yangu ya kwanza kwa mwaka huu, na mwaka jana nimekuwa bize, lakini Mungu amenituma tena Kenya.
Speaking during a visit to Nairobi ahead of a planned religious crusade, Rolinga said the revelation came through a divine inspiration. However, he declined to name the alleged winner, insisting that the timing was not yet right to disclose such information. The cleric who leads Omega Ministries Church of All Nations defended his claim by pointing to what he described as a track record of accurate prophesying, including prediction related to the end of COVID-19 restriction and political development. Rolinga further alleged that he had foreseen tension between President William Ruto and former Deputy President Rigathi Gachagua before they became public. He also hinted a past prediction involving succession dynamic in Kenya politics, adding to the intrigue surrounding his latest statement. Subscribe EBK channel for more information. Usisahau kusubscribe channel hii ya EBK ili uweze kupata taarifa kila tunapochapisha.
Kitendo cha kulilia ule mji tayari ukawa salama. Ndio maana anasema, "Ee Yerusalemu, utawaua manabii na kuua vijana hata lini?" Kwa hiyo sehemu yoyote ambayo kunakuwa na changamoto, mimi nimeitwa katika kizazi hiki, si tu mtumishi wa Mungu, is not just a prophet. Wanasema ni problem solver. Kwa hiyo mahali popote panapokuwa na tatizo, Mungu akiingia lazima tatizo linaondoka. Kwa hiyo tunaona nchi nyingi, hasa nchi zetu za Afrika, kunapokuwa kunaelekea uchaguzi na vitu kama hivyo, sio tu Afrika, sasa hivi ni dunia nzima. Kama hakuna maombi, tunaona mavurugu nyingi zinatokea, changamoto, na wanaoathirika hasa ni vijana wetu. Kwa hiyo Mungu amenipa hiyo neema ya kukanyaga katika kipindi hiki kwa ajili ya kuiponya ardhi ya Kenya.